Hai.
Alikiba, tuizungumzie Chaku, ngoma ambayo umefanya na Mchizi. Ni miaka 3 imepita toka mlipofanya collab ya mwisho.
Tuzungumzie vipi?
Uzinduzi wa leo mmefanya, yani kukaa tena mpaka mkaja kufanya hii kwa miaka 3 ni muda mrefu.
Imekuwa ni kitu kizuri tena kwa sababu muda mwingine unajua tunapokutana sisi wasanii vibe inayopatikana ndio hiyo hiyo. Kitu kizuri ni kwamba Bella alinitembelea nyumbani na bahati nzuri kwa kuna producer Yogo anakujaga nyumbani, nimefanya naye katika nyimbo ya mbio Yogo. So mara nyingi tunafanya project zetu pale nyumbani na Bella akawepo na ikatokea tu Bella amekuja tukaweza kufanya hiyo collab. Ni nyimbo nzuri na kiukweli tulifanya nyimbo mbili lakini tukachagua moja na nyimbo ambayo tunataka watu wacheze tu kwa sababu ndio maana tumeitoa hii mwisho wa mwaka, kwa sababu unajua mwisho wa mwaka watu wana enjoy, wanaruka tu. Yes.
Sawa, kwenye hiyo hiyo ngoma itakuwa ndo funga mwaka pia kwako.
Siwezi sema kwa sasa hivi kwa sababu anything can happen hapa before hata mwaka haujaisha, kwa sababu tunaenda na ile mood na tunaenda na vibe ambayo watu kwa wanahitaji, kwa sababu nadhani mmeona kuna mabadiliko katika management yangu sasa hivi, ngoma zinatoka tu, ngoma zinatoka tu. Yeah, lakini sasa ngoma ziko nyingi, ngoma ziko nyingi na collaboration pia nyingi sana. Kwa hivyo usishangae tu zinatoka zingine na zingine. Yeah.
Sawa, hii ngoma inaonekana ni ya kwako na Bella. So Bella kamshirikisha Ali wala kwa nini?
Ngoma yetu pamoja.
Kwa nini hamjataka iwe ya mmoja?
Maamuzi tu. Maamuzi tunajua sasa hivi unajua katika worldwide kabisa kuna ile rights in general kwamba huyu amefanya, huyu amefanya, yani in general inakuwa hivyo hivyo. Kila mtu anapata rights zake na naelewa. Kitendo cha mimi kuingiza sauti yangu na mashairi yangu na nini tayari mimi nina rights zangu. Umeelewa? Lakini sasa sisi mimi na Bella tumekuwa kama marafiki, lakini kama yani marafiki ambao wako close, lakini hivyo yani. Ila
Kurudia kufanya ngoma na Bella.
sijamaliza, sorry. Sijamaliza.
Maliza.
Ila ni kwa sababu imetengeneza chemistry nzuri ya sisi, maana muda mwingi mimi huwa nafanyaga nyimbo kidogo kama zinafanana na Lingala. So ile chemistry yetu inapendeza zaidi kwa watu, ndio maana tukaona tufanye tena na tena.
Okay.
Na mtaona ngoma zingine tena zikitoka mimi na Bella.
Okay, safi. Tulimuuliza Bella.
Tubidi msikize huyu.
Kurudia kufanya kazi na Bella ambaye mshafanya kazi pamoja, ni kwamba mna mechi sana au ni mna ushikaji mwingine zaidi ya hiki ambacho mnakifanya?
Swali lako uliloliuliza ndo nililojibu hapa hapa kwamba ni ule ukaribu mimi na Bella ndo umepelekea sisi kufanya ngoma tena na nini, kwa sababu ya ushikaji na nini vitu kama hivyo. Kwa hivyo yeah, naona wasanii wanapokutana katika studio labda sehemu nini kipatikana kitu tunatumia nafasi hiyo.
Kwa hiyo unafanya ngoma na msanii kwa sababu kuna ushikaji na ukaribu.
Sisemi kwamba nafanya ngoma na msanii, nimekwambia nimefanya na Bella kwa sababu ya ukaribu wetu. Sio kwamba kila msanii akiwa karibu na mimi atafanya na mimi ngoma.
Okay, Alikiba, hii hapa ngoma ya pili na Christian Bella, ushasema zipo zingine kibao ambazo mshazifanya. Uogopi labda mashabiki watawakariri kufanya ngoma kila wakati na Christian Bella?
No. Okay. Tulifanya mbili, tukaamua tuchague moja. Umeelewa? Kwa hiyo tuna options ndio maana ili tuweze kutoa ngoma ambayo itakuwa sahihi kabisa katika kipindi hichi. Ndio maana tukaweza kutoa hiyo, tukafanya ngoma mbili.
Okay, unaelezaje mwaka 2019 kuanzia kwenye maisha, muziki na familia yako kwa ujumla?
Kwangu mimi imekuwa positive na challenges zimekuwepo nyingi, lakini ndio maisha, ndio mambo yalivyo. Lakini mwaka wangu umeenda vizuri. Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumalize mwaka pamoja na watakia nyinyi wote heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tuzungumzie Unforgettable Tour ya Alikiba ambayo inaanzia Iringa. Kwa nini umechagua Iringa?
Iringa ni nyumbani. Iringa ni nyumbani na sidhani kama kuna sababu nyingine tena kisha kujibu hivyo kwa sababu unaelewa huko ndo chimbuko langu likotokea, babangu amezaliwa huko, amelelewa huko na sisi wote ndio watu wa huko huko, unaelewa eh? Na vile vile yani kama hivyo nilivyosema ni kwamba ni nyumbani kwa sababu
Okay, turudi, mimi nikurudishe kwenye ngoma. Umesema Yogo kafanya na tunakumbuka kuna ngoma nyingi zimetoka za Kings Music na wewe unafanya kwa mtu mwingine Moko kama sikosei.
yeah.
Kwa nini ukutamani tena kumuona hata huyu naye kwenye Kings Music na nini, kwa sababu umesema mna chemistry nzuri?
Swali lako labda ni kwamba Kings Music tutakuja kufanya ngoma na Yogo. Yeah. Huyu bwana ni mwanafamilia, umeelewa eh? Na tutafanya naye na bado kuna kazi nyingi tu ametuandalia. Kwa hivyo hilo swala si la kuuliza sana wala kutia pressure. Vibe yetu ikiwa imekamilika ile vizuri, utaona ngoma imeshatoka tayari.
Okay. Au tumtegemee Yogo kwenye studio zetu mpya? Maana leo tumeona umeposti studio mpya.
No.
Studio yangu mimi mara nyingi napenda kufanya kazi na producers tofauti tofauti, na alika ma producer wanakuja nafanya kazi kwangu. Vile vile tuna producers ambao tuko nao vile vile wachanga, lakini ambao tunaweza kutengeneza beats na nini, demo demo fulani alafu tukafanyia kazi. Kuna hao maproducer ambao wakubwa wakubwa kama wakina Yogo, kina Kimambo, kina nani, au tunawalika nyumbani kina Moko, wanakuja wanafanya.
Okay. Alikiba, umefanya kazi na R. Kelly. R. Kelly ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi wamekumbwa na kashfa nyingi nyingi za kubaka, kunyanyasa wanawake kingono. Yuko ndani sasa hivi R. Kelly. Ile ina tafsiri nini kwa msanii mkubwa kama yule?
Oh. Kifikiri unaniambia mimi kweli nimesahau. Kiukweli haikai vizuri, haikai vizuri na hakuna jamii yoyote ambayo itasupport kitu kama hicho. Mimi mwenyewe si support, na ila in person kwamba unamuonea huruma kwa sababu unamfahamu mtu na kwa sababu umeshawahi kukaa naye na nini hivyo. Ila kijamii, kidunia zaidi, na haipendezi, huwezi kufanya hivyo. Hiyo wanawake, mwanamke yote ni mama.
Sawa, kwenye nikurudisha kwenye studio zetu, zimeanza kufanya kazi au zitaanza kufanya kazi rasmi lini?
Nitasema na bado tunafanya kazi vile vile, lakini nitasema lini zitaanza kufanya kazi.
Utasema ni kwa ajili ya Kings ama mtu yoyote anayetaka kurekodi anakuja?
Ni kwa ajili ya Kings Music.
Ni video na audio ama ni audio production?
Tuta update baadaye.
Okay. Afunga mwaka ya Iringa Iringa ndio itakuwa show ya mwisho mnafungia mwaka, ama baada ya hapo tena kwa mwaka huu tutamaliza kwa sehemu nyingine?
Tutawapa updates katika mitandao ya kijamii, lakini Iringa ni sehemu ambayo tunakwenda kufanya.
Ali, swali langu la mwisho, kuna msanii ametrend kutoka Kenya akiwa amechora tattoo ya Alikiba. Hii umeipokeaje kwa upande wako?
Unaiuliza swali ambalo alipo kabisa katika nani. Mimi nalipokea kama fan na sio yeye peke yake, kuna wengi tu walichora. Na nishaonaga zamani sana ile tattoo. Yeah.
Ushazoea kuchorwa ni kawaida.
Na yeye kusema kudate na wewe
Hapana, sio kweli.
sio kweli.
Ali, Unforgettable Tour imekuwa ni tour ambayo ina mambo mengi sana ya kijamii, ukizingatia masuala ya wamama, wa masuala ya afya na vitu vingine. Kipi kikubwa kilikusukuma kufanya tour yako ikabase sana kwenye mambo ya kijamii na burudani pia?
Ni jinsi tu walivyokuwa wamenipokea na kunilea katika game yangu ya muziki kuanzia nilipoanza mpaka sasa hivi ni miaka 17. So nilichokifanya mimi ni kutoa ile fadhila yangu kwa jamii na kuwapa kile ambacho nahisi wanastahili, matibabu, kuzungumza na wanafunzi, kuji associate kidogo na jamii imekuwa ni kitu kizuri, na vile vile mimi ni na passion ya mpira, kwa hivyo nika create pia hiyo session ya mpira vile vile, ili at least niweze kuwa katika hali wanaojisikia wafurahi na mimi kwa wakati huo, na vile vile kuwapa burudani. Yeah.
Alikiba, utaendelea na Wagosi wa Kaya Coastal Union kwenye ligi kuu?
Ulikuwa ni mkataba wa 1 year na tayari nishaumaliza toka mwaka jana.
Mi swali moja tu, mimi sijaelewa swali. Mi swali moja nataka kuuliza kuhusiana na neno ambalo napenda sana kulitumia la ye baba.
Yeah.
Mandonjo na Domokaya wameanza kublame kuhusiana na hilo jina, wanadai kwamba ni jina lao. Na wakati unalitumia hilo jina haujaomba labda ili kwa sababu wenyewe walikuwa na kama kitambulisho chao wanakiona, sasa wewe umekitumia na umefaidika nacho. Hilo si unalizungumziaje?
Kwanza kabisa sijafaidika chochote kwanza mpaka sasa hivi. Hakuna nilichofaidika japokuwa tu nimeipromote vizuri. Unaelewa? La pili, nishai kuwasikia pia wakisema zamani, lakini pia nilisahau. Baada ya kuwasikia nilisahau. Nikaja katika vibe zangu mwenyewe nikasema tu ye baba, ikakiki. Kwa hivyo ikarudi. Kwa hivyo kumbuka kwamba watoto wengine wanazaliwa wanakufa, hawajakuwa. Basi mimi mtoto wangu nilomzaa mimi amekuwa, basi imekuwa kama bahati. Umeelewa? Na kumbuka kwamba haya ni maneno tu. Nategemea tu jinsi gani mwenyewe unavyotamka. Sisemi kwa ubaya, sisemi kwa nini, lakini pia wana haki ya kusema kwa sababu walishayasemaga. Umeelewa? Lakini lengo si kusema kwamba nimechukua kwao, hapana. Nilisahau kabisa kama walisemaga.
Okay.
Yes.
Unawaambia nini sasa?
Natamani warudi katika game, tumewamiss kama zamani na nini. Na wasanii wazuri sana. Inatosha.
Kuhusiana na ye baba. Unawaambia nini kuhusiana na neno ye baba?
Tutaendelea kulitumia kama neno jingine.
Yeah, asante sana.
Asante.
Tayari wazee. Yo, wanawake, mwanamke yote ni mama.
Sawa, kwenye nikurudisha kwenye studio zetu, zimeanza kufanya kazi au zitaanza kufanya kazi rasmi lini?
Nitasema na bado tunafanya kazi vile vile, lakini nitasema lini zitaanza kufanya kazi.
Utasema ni kwa ajili ya Kings ama mtu yoyote anayetaka kurekodi anakuja?
Ni kwa ajili ya Kings Music.
Ni video na audio ama ni audio production?
Tuta update baadaye.
Okay. Afunga mwaka ya Iringa Iringa ndio itakuwa show ya mwisho mnafungia mwaka, ama baada hapo tena kwa mwaka huu tutamaliza kwa sehemu nyingine?
Tutawapa updates katika mitandao ya kijamii, lakini Iringa ni sehemu ambayo tunakwenda kufanya.
Ali, swali langu la mwisho, kuna msanii ametrend kutoka Kenya akiwa amechora tattoo ya Alikiba. Hii umeipokeaje kwa upande wako?
Unaiuliza swali ambalo alipo kabisa katika nani. Mimi nalipokea kama fan na watu, sio yeye peke yake, kuna wengi tu walichora. Na nishaonaga zamani sana ile tattoo. Yeah.
Na yeye kusema kudate na wewe
Ushazoea kuchorwa ni kawaida.
Hapana, sio kweli.
sio kweli.
Ali, Unforgettable Tour imekuwa ni tour ambayo ina mambo mengi sana ya kijamii, ukizingatia masuala ya wamama, wa masuala ya afya na vitu vingine. Kipi kikubwa kilikusukuma kufanya tour yako ikabase sana kwenye mambo ya kijamii na burudani pia?
Ni jinsi tu walivyokuwa wamenipokea na kunilea katika game yangu ya muziki kuanzia nilipoanza mpaka sasa hivi ni miaka 17. So nilichokifanya mimi ni kutoa ile fadhila yangu kwa jamii na kuwapa kile ambacho nahisi wanastahili, matibabu, kuzungumza na wanafunzi, kuji-associate kidogo na jamii imekuwa ni kitu kizuri, na vile vile mimi ni na passion ya mpira, kwa hivyo nika create pia hiyo session ya mpira vile vile, ili at least niweze kuwa katika hali wanaojisikia wafurahi na mimi kwa wakati huo, na vile vile kuwapa burudani. Yeah.
Alikiba, utaendelea na Wagosi wa Kaya kosa hiyo ni kwenye ligi kuu?
Ulikuwa ni mkataba wa 1 year na tayari nishaumaliza toka mwaka jana.
Mi swali moja tu, mimi sijaelewa swali. Mi swali moja nataka kuuliza kuhusiana na neno ambalo napenda sana kulitumia la ye baba.
Yeah.
Mandonjo na Domokaya wameanza kublame kuhusiana na hilo jina, wanadai kwamba ni jina lao.
Man,
Na wakati unalitumia hilo jina haujaomba labda ili kwa sababu wenyewe walikuwa kama kitambulisho chao wanakiona, sasa wewe umekitumia na umefaidika nacho. Hilo si unalizungumziaje?
Kwanza kabisa sijafaidika chochote kwanza mpaka sasa hivi. Hakuna nilichofaidika, japokuwa tu nimeipromote vizuri. Unaelewa? La pili, nishai kuwasikia pia wakisema zamani, lakini pia nilisahau. Baada ya kuwasikia nilisahau. Nikaja katika vibe zangu mwenyewe nikasema tu ye baba, nikakiki. Kwa hivyo ikarudi. Kwa hivyo kumbuka kwamba watoto wengine wanazaliwa wanakufa, hawajakuwa. Basi mimi mtoto wangu nilomzaa mimi amekuwa, basi imekuwa kama bahati. Umeelewa? Na kumbuka kwamba haya ni maneno tu. Nategemea tu jinsi gani mwenyewe unavyotamka. Sisemi kwa ubaya, sisemi kwa nini, lakini pia wana haki ya kusema kwa sababu walishayasemaga. Umeelewa? Lakini lengo si kusema kwamba nimechukua kwao, hapana. Nilisahau kabisa kama walisemaga.
Okay.
Yes.
Unawaambia nini sasa
Natamani warudi katika game, tumewamiss kama zamani na nini. Wana wasanii wazuri sana. Inatosha.
kuhusiana na ye baba? Unawaambia nini kuhusiana na neno ye baba?
Tutaendelea kulitumia kama neno jingine.
Yeah, asante sana.
Asante.
Tayari wazee.
Tunashukuru.
Nashukuru sana.